Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Jioni ya leo nina ujumbe kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya maisha yangu. Bwana amenisukuma kuzungumza neno hili na kukushirikisha. Naomba usipite bila kusikiliza neno hili. Bwana ana makusudi na wewe siku hii ya leo. Yamkini ndiyo siku ya uponyaji wako. Na ujumbe nilionao siku hii ya leo ni kwamba katika maisha unayoyaishi lazima ujitamkie mazuri, lazima ujitabirie mazuri kupitia neno la Bwana. Usipojitabiria mazuri, ujue kuna watu watakutabiria mabaya. Kwa lazima ukubali kujitabiria kupitia neno la Bwana. Tukisoma kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 13, 12, Biblia inasema ya kwamba naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Tabiri mazuri kupitia neno la Mungu, wala usijitabirie mabaya. Sema mazuri kupitia neno la Bwana. Neno la Bwana, Mungu analiangalia neno lake. Tamka yaliyo mazuri, maana Bwana atalitimiza neno lake. Bwana analiangalia neno lake ili alijibu. Tamka maneno ya Mungu katika maisha yako, tamka maneno ya Mungu katika kinywa chako ili akulinde wewe na uzao wako. Kwa mfano, ukitaka kutamka kwa habari ya kuwa na siku nyingi na kuishi kwa amani na raha hapa duniani, lazima utumie neno la Mungu kama vile inavyosema katika Zaburi 90 mstari wa 10. Inasema ya kwamba siku za mwanadamu zitakuwa 70, akipata akiwa na nguvu zitakuwa 80. Nami nakwambia ndugu yangu, lazima ukubali kutamka. Sema mimi sitakufa chini ya miaka 70 au 80. Lazima ujitamkie yaliyo mazuri. Ukishindwa kutamka yaliyo mazuri, tambua ya kwamba maadui zako watakutamkia mabaya. Tambua kwamba watakutamkia ufe kabla ya wakati wako. Lazima utamke, sema kama neno la Mungu linavyosema katika Zaburi ya 90 mstari wa 10, mimi sitakufa kabla ya wakati wangu. Zaburi ya 90 mstari wa 10 ninasema sitakufa kabla ya wakati wangu. Usikubali kufa kabla ya wakati wako. Usikubali mtu akatishe siku zako. Usikubali mtu akatishe maisha yako. Lazima ujitabirie mazuri, lazima ujitamkie mazuri. Jitamke kwamba mimi sitapata ajali, sitakufa. Tamka, neno la Mungu linasimama. Mungu analiangalia neno lake, naye analitimiza na kulithibitisha. Lazima ukubali kutumia neno la Mungu. Bila neno la Mungu maisha yetu ni bure. Kila kitu unachokifanya lazima usimame na neno. Ile Zaburi ya 118 na ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Lazima ukuseme mimi sitakufa kabla ya wakati wangu. Lazima ukubali kwamba mimi sitakufa kabla ya wakati wangu. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu sura ya 5 na ule mstari wa 26 inasema utakwenda kaburini ukiwa na umri mtimilifu. Lazima ukubali kwamba mimi sitakufa, wanadamu hawatafanya mimi niondoke duniani. Mimi nitakufa kwa wakati wa Bwana. Sitaondoshwa na wanadamu, sitaondoshwa na wachawi. Mimi nitazitimiliza siku zangu ambazo amenipatia Bwana. Nitaishi siku zote, nami nitamfurahia Bwana Mungu wangu. Haleluya, haleluya. Ukimcha Mungu katika unyofu, hakuna atakayechukua siku zako, ewe mwana wa Mungu. Lazima ukubali, lazima ujitamkie. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu anataka watu wanaojitamkia ni wale walioikataa dunia.
Waliomkataa shetani pamoja na kazi zake zote. Lazima umkatae shetani, umkatae shetani, umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Usalende kwa Yesu, utubu dhambi zako, ukimaanisha kuziacha, ukimaanisha kugeuka, ukimaanisha kutubu kweli kweli. Utakuwa na siku nyingi kama neno la Mungu linavyosema katika kile kitabu cha Mithali sura ya 10, inasema ya kwamba miaka ya wasio haki ni fidia ya walio haki. Ukiwa na Mungu, ile miaka ya waovu itakuwa fidia yako. Utaishi miaka mingi duniani, kama vile inavyosema katika kitabu cha Isaya 65 na ule mstari wa 20, inasema ya kwamba wala ya kwamba Biblia inasema mstari wa 20, hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Yeyote ambaye ni mtenda dhambi amefikisha miaka 100 atalaaniwa na Bwana, lakini mwenye haki atafikisha miaka 100. Biblia inasema hata kuwako mtoto mwenye miaka michache ambaye hajafikisha miaka 100. Mtoto haruhusiwi kufa. Mtoto haruhusiwi kufa kwa sababu mlinzi ni Mungu, msaada ni Bwana. Lazima utamkie watoto wako, lazima utembee na Mungu ili wewe salama na uzao wako na watoto wako, ili uwe salama wewe na watoto wako. Inakubidi utembee na Mungu, utembee na Mungu, wachane na dunia, ujitenge na dunia, ujitenge na uovu, ujitenge na dhambi. Lazima ukubali kukataa dhambi ukitaka kuishi miaka mingi. Biblia inasema kumcha Bwana kuongeza siku za kuishi. Kumcha Mungu kunaongeza siku za kuishi. Na Biblia inasema uzima wa mtu haupo katika wingi wa mali zake. Uzima wa mtu upo katika kumcha Mungu. Unaweza ukatayarisha vitu vingi duniani vikawa ni bure usijitayarisha katika Bwana. Lazima ukubali kujitayarisha katika Bwana. Lazima ukubali kujitayarisha katika Bwana, ndipo utaishi maisha mazuri, ndipo utaishi kwa amani, ndipo utaishi kwa furaha, ndipo Bwana atakuangazia nuru ya uso wake, ndipo Bwana atatembea na wewe, ndipo nuru ya Bwana itakuangaza, ndipo mafuta ya Roho Mtakatifu yatakumiminikia kichwani pako. Ukitamka neno linasimama, maana Mungu analiangalia neno lake ili alitimize katika maisha yako. Mungu haangalii maneno yetu, analiangalia neno lake, anaangalia neno lake ili apate kulitimiza. Lazima ujitabirie. Ukikataa kujitabiria mazuri, wengine wabaya wako watakutabiria mabaya, hayo mabaya yatakupata. Lazima ujitabirie. Hakuna nabii mkubwa kama maisha yako. Hakuna nabii mkubwa ambaye ataweza kukutabiria maisha yako zaidi ya wewe mwenyewe. Wewe ni nabii wa maisha yako. Lazima tamka maneno, tamka vitu vitatokea, tamka vitu vitaumbika. Na ndio maana uponyaji upo ndani yako, uzima upo ndani yako, amani ipo ndani yako, mafanikio yapo ndani yako, ushindi upo ndani yako. Vyote vinapatikana ndani yako ukikubali kujitamkia, ukikubali Bwana ashuke ndani ya moyo wako, ndipo Bwana atautawala moyo wako, ndipo Bwana ataujaza moyo wako. Lazima ukubali ya kwamba ndani ya moyo wangu kuna nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Lazima ujitabirie mazuri, ujitamkie mema. Ushindi upo ndani yako, maamuzi yapo ndani yako. Oh, haleluya! Mungu amemwekea mwanadamu chaguo la kuchagua mazuri ama mabaya. Mungu amekuwekea uchague, sawa sawa na kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19. Biblia inasema ya kwamba tazama, leo nimekuwekea uzima na mauti, basi chagua uzima ili uwe hai. Basi chagua uzima ili uwe hai. Nimekuwekea uzima na mauti. Nimekuwekea uzima na mauti. Mungu mbele yako amekuwekea chaguo. Biblia inasema iko njia ionekanayo iko sawa machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Haleluya!
Njia ni moja tu iliyonyoka, ni njia ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndiyo njia itakufanya uwe salama hapa duniani. Wengine wana miungu yao, asante Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu akubariki mwana Mungu, asante sana, amen.